Yes, hii ni JAhctive TV. Karibu tena mtazamaji katika channel yetu. Asante kwa kuisubscribe channel hii. Lakini asante kwa ambao unaendelea kushare nasi maoni yako kuhusiana na taarifa mbalimbali za kimichezo na burudani ambazo tunaendelea kuziweka hapa. Asante pia kwa ambao unasema ndio kwa mara ya kwanza kabisa unatembelea channel yetu ya JAhctive TV. Basi nikusihi gusa alama ya subscribe ambayo itatoa nafasi kwa wewe kuwa wa kwanza na kwa miongoni mwa wale ambao watapata taarifa zetu mbalimbali za kimichezo na burudani. Asante pia kwa kushare nasi komenti yako, basi tutaendelea kuisoma na kuitazama katika taarifa yetu inayofuata. Lakini kubwa na la zaidi, kikosi cha Young Africans kimeshindwa kuondoka hii leo kama ilivyokuwa imepanga katika ratiba yake, na badala yake sasa kikosi kinataraji kuondoka siku ya Jumamosi kuelekea pale Sudan kwa ajili ya mchezo wa marudiano dhidi ya Al Hilal ya Sudan, na hii ikionyesha kwamba figisu tayari zimeanza waziwazi mara baada ya kuwekewa vikwazo na kushindwa kufika pale nchini Sudan kwa ajili ya mchezo wa marudiano dhidi ya Al Hilal ya Sudan. Kikosi kinataraji kuondoka alfajiri ya Jumamosi na kinataraji kucheza mchezo wake siku ya Jumapili dhidi ya Hilali majira saa 2 kamili usiku katika dimba la Hilali nchini Sudan. Afisa habari wa klabu ya Young Africans Ali Kamwe amezungumza mengi, lakini hata hivyo kuna kila dalili na asilimia kubwa zikionyesha mchezo huo kutokurushwa wala kutangazwa katika kituo chochote cha redio, hali ambayo pia inazua taharuki kwa mashabiki. Lakini uongozi wa Young Africans wametoa taarifa rasmi juu ya hili, ikiwa basi mchezo huo hautarushwa, lakini kikosi kinaondoka lini, hali ya kambi iko vipi? Ali Kamwe ni afisa habari wa klabu ya Young Africans na hiki ndicho ambacho anawajuza wananchi kuelekea katika safari hiyo.
Sisi hatufocus na wataonyesha, hawaonyeshi, wanatangaza, wasitangaze. Sisi tutacheza huo mchezo. Na kwa mashabiki wa Young Africans, kama itatokea mechi ikashindwa kuonekana, ikashindwa kutangazwa, wajue wana platform zao, wana Yanga app, wana website Young Africans, lakini pia tuna social platform zetu, Twitter, Instagram, tutatangaza, tutatoa update ya kila kinachoendelea. Yaani tutawapa update kwamba dakika ya 3 Mayele amegongesha mwamba tayari. Tutakuwa tunaandika pale. Dakika ya 10 tayari Kisinda yupo kwenye box, refa kameza filimbi. Dakika ya 15 mashambulizi yatakuwa mengi unajua. Kwa hiyo bidi tutoe update kila muda kwamba sasa tumefika mara ngapi kwenye lango lao. Kwa hiyo kama itashindikana, kwa maana Azam TV mazungumzo ambayo wako nayo, tutatoa taarifa, lakini mashabiki wanachama Young Africans watapata update kupitia kwenye peji za Young Africans. Sisi kama watu wa idara tutakuwa tunawapa taarifa. Tusitengeneze hizo fikra. Yaani unajua ambacho mimi nawaambia watu, sisi na Al Hilal tuna ushindani wa dakika 90. Lakini Sudan na Tanzania ni mataifa yenye mahusiano mazuri. Ndio maana balozi wao alikuja kwenye mechi zetu tukazungumza naye, na sisi balozi wetu anatupokea kule Sudan. Kwa hiyo tusitengeneze dhana ya kuonyesha kwamba hakuna mahusiano mazuri. Tuna mahusiano mazuri na hata mashabiki wetu wataingia. Nilikuwa nazungumza na president akaniambia tayari kuna tiketi 100 kwa ajili ya Young Africans. Yaani sio kwa ajili ya mashabiki, kwa ajili ya sisi Young Africans tuna tiketi 100 za kuingia. Kwa sisi tukifika pale, mashabiki tuliokwenda nao, na tunaamini kuna Watanzania ambao wanaishi Sudan, kuna mashabiki na wanachama Young Africans ambao wako kule vyuoni wanasoma, labda tutawaorganize na tutakwenda kushangilia pamoja. Kwa hiyo hakuna hayo mambo sijui mashabiki watazuiliwa, hapana. Kwa mimi binafsi yangu sitaki kuzungumza uongo, hakuna hilo jambo. President wa hii club ameniambia kuna tiketi 100 ambazo Al Hilal wameziandaa. Sasa kauli ya president ni kauli ya mwisho kwenye taasisi. Mtu mwingine akisema mashabiki waingie hajui chochote. President wa club ameniambia afisa habari wake kwamba tuna tiketi 100, namna gani tuna mobilize Watanzania ambao wapo kule Sudan waje kwa pamoja, waje kuiangalia mechi. Kwa hiyo kama mtu anapata changamoto, sidhani kama itakuwa changamoto ya kihujuma. Ni changamoto kama inatokea Dar es Salaam. Hata kwenye mechi zetu tu hizi za dabi ikija, kuna watu wanapata changamoto ya kuingia uwanjani. Wapo wengi, mtu anafika na tiketi yake, labda logistics za kuingia sio nzuri, tiketi imefanyaje, anapata. Sasa changamoto isihusishwe na hujuma, kwa sababu hata sisi huwa inatokea kwenye mechi zetu za nyumbani. Kwa hiyo naamini sisi tunakwenda kucheza na Al Hilal kwa kuzingatia ushindani wa kwenye pitch, na ndio Young Africans tunajiandaa kupambana na hilo. Hali ya kambi ya timu kwanza iko vizuri. Baada ya kupata mapumziko ya siku moja kwa maana ya Jumapili baada ya mchezo wa Al Hilal, timu ilirejea kwenye uwanja wa mazoezi, na siku ya Jumatatu palikuwa pana session mbili, asubuhi timu ikianzia gym na jioni timu ikarudi kwenye uwanja wa mazoezi.
Jana pia programu ikaendelea kwenye mazoezi. Kubwa la kushukuru Mwenyezi Mungu ni kwamba mpaka sasa hivi hatuna ripoti yoyote ya mchezaji ambaye amepata majeruhi katika wale ambao walicheza mchezo uliopita. Kwa hiyo hali ya timu iko vizuri na wachezaji wote wana morali, wana ari ya kwenda kufanya vizuri Sudan. Upande wa safari, tunatarajia timu itasafiri siku ya Jumamosi panapo uzima alfajiri saa 10, na tunaondoka na shirika la ndege la Ethiopia. Tutapitia Addis Ababa afu ndo tutakwenda Khartoum. Tukiondoka hapa saa 10 alfajiri tutafika Sudan majira ya saa 5 na dakika 45. Lakini lazima ufahamu sisi tumepishana lisali moja na Sudan. Kwa hiyo tukifika kule saa 4 dakika 45, saa 5 dakika 45, huku Tanzania itakuwa saa 6 na dakika 45, kwa maana itakuwa tayari ni mchana kwa Tanzania. Kwa hiyo kwa upande wa logistics za safari kila kitu kiko sawa so far, hakuna jambo lolote ambalo nasema hili linatupa mashaka ya kushindwa kusafiri kwenda Khartoum. Benchi la ufundi linatambua mtihani mkubwa ambao tuko nao Young Africans, na tumesikia pia maoni ya mashabiki na wanachama Young Africans baada ya mchezo wa kwanza. Hayakuwa matokeo ambayo Yanga amefungwa, lakini kwa sababu ya nature ya mechi za nyumbani na ugenini, hisia za mashabiki zilikuwa kali kwa sababu ya kuhisi labda hakuna nafasi tena ya kufanya vizuri kwenye uwanja wa ugenini. Kwa hiyo benchi la ufundi na wachezaji kwa ujumla wamepokea hisia za mashabiki, na ambacho wanakisisitiza ni mashabiki kuendelea kuwa pamoja na timu, kuendelea kuiombea timu kwa sababu bado kuna dakika 90 nyingine za kucheza pale Khartoum, na inshallah kwa maandalizi ambayo tuko nayo naamini tuna nafasi ya kufanya vizuri na Young Africans kucheza group stage ya ligi mabingwa msimu huu.
Haya, hivyo ndivyo ilivyo, na yote hayo amefunguka Ali Kamwe. Kwa hiyo kazi ni kwako mtazamaji wa JAhctive TV, share nasi komenti ya kwako hapa. Una maoni gani? Unaitazama vipi Yanga? Je, itashinda na kufuzu katika hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa barani Afrika ama mambo yatakuwa magumu pale katika dimba la Hilali nchini Sudan? Maoni yako tuandikie hapa. Usisahau pia kusubscribe channel hii, endelea pia kuishare kwa wengine waendelee kuhabarika na taarifa hizi mbalimbali za michezo na burudani. Hii ni JAhctive TV, tumekuchagua na tutakuhudumia.